Wako. Nahitaji msaada wako. Ninapokwenda kula tunda la kinabii, lolote lile nitakalolipata kwenye madhabahu, ninaamini kila tunda lina mbegu, kila tunda lina mbegu. Kwenye madhabahu yako matunda tofauti tofauti, na kila tunda limetoka kwenye mbegu yake. Leo hii kila mbegu iliyopandishwa kwenye maisha yangu kwa njia ya chakula, kwa njia ya maneno, kwa njia ya mafundo, leo hii, leo hii, leo hii, leo hii, leo hii, leo hii likatoke, magonjwa yote yakayeyuke kwa jina la Yesu. Magonjwa yote yakayeyuke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, Baba, ninayakomboa katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Matunda haya ni matunda yaliyotokana na mbegu, yakapandwa, yakaota. Na katika matunda haya yote yaliyo katika madhabahu hakuna tunda moja la uharibifu. Yote ni matunda ya neema, yote ni matunda ya kinabii. Mungu Baba, ninaomba haya matunda yakabadilisha historia ya watu hawa. Wagonjwa wakapokea uzima. Jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, haya matunda yakafungue malango mapya na yakawe ni historia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Makutano wote tuseme amen. Ninaomba unakuja hapa mbele, maelekezo. Usilinde mpaka nikupe maelekezo, ili tunda likakuondolee kila maradhi, kila vifungo, kila mbegu iliyopandwa kwako. Please pay attention kulipa tishu katika jina la Yesu Kristo. Nyinyi watumishi mnatakiwa msubirie pale mpaka ratiba zote ziishe nyinyi. Yaani au hata mic basi. Betri bila maelekezo. Pelekeni mic. Unajua kuna vitu vingine pelekeni mic kule, hata mimi mic yangu haiongei. Kwani unashinda hata kwa weka. Kuna vitu vingine sio mpaka mimi sio mpaka nipige kelele. Tengeneza mic upeleke kule. Hivi vitu vinaenda na kuabudu na sababu mimi mwenyewe naweza kushika nategemea. Ukiniacha nitapotea Bwana, ukiniacha. Just wait. Subiri. Subiri mama. Ukiniacha nitaangamia, usiruhusu yatokee haya. Subiri.
Bado ninakuamini, bado ninakuamini, say bado, bado ninakuamini, bado ninakuamini, bado, bado.
Yesu, oh, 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 Yesu,
Wakitoka hapa wako mwanzo tena
oh, Yesu.
mstari wa wazee wa kanisa. Msile mpaka niwaambie. Maana unakula kwa tamko.
Na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe, na iwe, iwe maombi, na iwe, na iwe maombi, na iwe maombi,
Mimba miezi mingapi? 8. Hivyo mwanangu sawa, hapo umeokoka. Mbona mzabibu kapendeza mwanangu? Mimi nimemsahau kama yeye.
na iwe.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Ye Bwana, imiza siku ya kuja.
Hallelujah. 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 Sing hallelujah.
Mungu anatudhihirishia kwamba kila aina ya tunda ulilolishika limetoka kwenye mti ambao ulipandwa na ukachipuka na ukamea na ukastawi ukazaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna tunda ulilolishika ambalo limetengenezwa, bali unaloliona limefanyaje? Limepandwa na mbegu, likaota, likachipua. Na kila tunda uliloliona hapo ndani yake kuna mbegu iliyomfanya huyo akaishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ninaongea kinabii, usije kushangaa kwa nini tumepewa tunda, kwa nini kanisani tumepewa matunda. Hilo tunda unaloliona ni udhihirisho katika ulimwengu wa kimwili kwamba kuna neno lilitamkwa juu ya wale watakaosimama mbele za Bwana, kitu gani watakula. Sema amen. Hapo ulipo naomba unisikilize. Ninasoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana linaloenda kusimama kwenye hilo tunda ulilolikamata katika mkono wako. Imeandikwa, yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa, yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Narudia, tendo hilo la imani limetoka katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 2 mstari wa 7. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa, yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima. Sio tunda la mti wa uzima, nitampa matunda. Manake ndio maana hapa kuna matunda design 6 tofauti, na kila mtu amepata tunda ambalo la tofauti. Na usishangae wewe umepewa hilo, mwenzio kapewa hili, kutokana na wewe haja ya moyo wako ni upi, ukapewa hilo kwa sababu ya kwenda kutengeneza mbegu mpya ya mafanikio kwenye maisha yako. Ndio maana kila tunda unaloliona hapo ulilolichukua ni tunda la thamani yake, sio tunda limechukuliwa mtaani, no. Kila tunda unaloliona hapa limechukuliwa kwa gharama na limenenewa neno la kinabii kwa ajili ya ukombozi wetu sisi. Hata mimi pia ninahusika, nitashiriki hili jambo kwa sababu kama ilivyoandikwa katika kitabu hiki, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayawaambia makanisa, yeye ashinda. Amekamata tunda katika mkono wake. Hilo tunda ni la thamani katika ulimwengu wa roho, kwa sababu limepewa pumzi ya uzima, limepewa pumzi ya mamlaka, na kila aina ya tunda ndani yake iko mbegu iliyoifanya hiyo tunda likaishi. Ninaomba Baba, wanapokwenda kula tunda hili la kinabii, likabadilisha historia ndani ya mioyo yao. Kuna watu wana magonjwa ya HIV, wengine wana kansa, wengine na vidonda vya tumbo, wengine maumivu ya mwili mzima, wengine kichwa, wengine miguu inapasua, wengine pressure, wengine ni kisukari. Kwa neno lako la kinabii, maana hilo tunda ni tunda lenye uzima, likawape uzima mpya tena katika jina la Yesu Kristo, likatengue kila maneno mabaya ya giza yakapata kuachilia katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na nguvu ya mamlaka ikasimame katikati yao. Ninaipa pumzi ya uhai hilo tunda na hizo mbegu zilizo ndani yake, zikambadilisha yule mama, zikambadilisha yule baba, zikambadilisha yule binti, yule kijana na yule mtoto, akapokea uzima na akawa huru katika jina la Yesu. Pia kuna watu matumbo yao yamefungwa uzazi, wanapokwenda kutumia hayo matunda, ninabadilisha mfuko wake, ninabadilisha mfuko wake, nabadilisha tumbo lake, nabadilisha kizazi chake, nabadilisha ufahamu wake, nabadilisha tumbo lake la uzao. Kama baba yuko mahali hapa anateseka juu ya uzao, hiyo mbegu ikabadilishe ndani ya kiuno chake, Mfungo mzima wa mwili wake katika jina la Yesu, na kila mmoja mmoja akapokea uzima, na ibada ya leo ikawa ya kitofauti katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tamka neno lolote, naomba uile hiyo mbegu kwa utulivu, wote mkiwa mmesimama. Haleluya. Na kila aina ya tunda, kuna nyingine tunda nyeusi ndogo ndogo, ndani yake kuna mbegu. Uruhusiwi kutema chochote. Kula, kula, tafuna ndani yako, imeze hiyo, imeze hiyo, imeze hiyo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Fumba macho yako, nyosha mikono yako juu. Kuna nguvu itaanza kutembea kwa kila mtu mmoja. Usimuwaze uliyekuja naye. Wewe fumba macho yako. Fumba macho yako. Fumba macho yako. Fumba macho yako. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, ninatuma nguvu, ninatuma nguvu ya kubadilisha, ya kubadilisha, ya kubadilisha, ya kubadilisha katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Ninaona yule pale nyuma, yule pale nyuma anaachiliwa, yule pale nyuma anaachiliwa, yule pale nyuma anaachiliwa katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya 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 Yesu Kristo. Usikie kimya, kimya wewe, usinyamaze kimya wewe. Omba, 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 omba. Wengine ni maradhi, wengine ni magonjwa, kuna roho zimekushikilia, kuna maradhi yamekushikilia. Ni wakati wa kuachiliwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Omba mwanangu. Wengine walisema utakuwa tasa, wengine walisema utakuwa mgumba, wengine walisema utakuwa masikini, wengine walikwambia ugonjwa utakuwa, lakini yuko Mungu anabadilisha, yuko Mungu anabadilisha, yuko Mungu anabadilisha, yuko Mungu anabadilisha kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kutamka. Tamka maneno ya ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Tunatamka neno la ushindi, tunatamka neno la ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Kila ulichomezeshwa, kila uganga uliosimama kwenye maisha yako, leo tunanyamazisha kimya, leo tunanyamazisha kimya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kutamka, endelea kumwambia Mungu, endelea kutamka kila tunda uliyokula likaondoe, kila giza lililosimama likaondoe, kila madhabahu iliyosimama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu haribu, haribu kila ulicholishwa kwenye maisha yako leo, ikawe mwisho kwa tunda lile kubwa, kwa tunda ile tunaharibu. Nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu. Kuna wengine wanaomba kwa mazoea. Mimi nawaambia kila siku, kile unachokipanda ndicho utakachovuna. Kama huwezi kupanda maombi, usije kuona utamarajio yale unayoomba utayapokea. Kile unachokiomba ndicho utakachokipokea. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu sana. Acha uvivu. Nyosha mikono yako juu sana. Sema ee Bwana Yesu. Sema ee Bwana Yesu. Sema ee Bwana Yesu. Sema ee Bwana Yesu. Baka kushusha. Sema ee Bwana Yesu. Sema ee Bwana Yesu. Sema ee Bwana Yesu. Sema ee Bwana Yesu. Baba Yesu, nahitaji msaada wako. Nahitaji uzima wako. Nahitaji uzima wako. Nahitaji uzima wako kwenye maisha yangu. Kwenye maisha yangu.
Tunakataa, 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 tunakataa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Tunakataa, tunang'oa kila mbegu, kila mbegu za giza zilizopandwa, kila mbegu za kiganga, mbegu za kichawi, mbegu za kishirikina, maradhi yote, maradhi yote, maradhi yote yakaachilie, yakaachilie, yakaachilie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto, mashariki moto, magharibi moto, kaskazini moto na kusini moto, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Omba mwanangu, omba, omba, usikae kimya, omba, usikae kimya. Waliokuroga wametumia nguvu, waliokufunga wametumia nguvu, wamekaa njia panda, wamekaa makaburini, wamekaa baharini, wamekaa sehemu za siri, wamekuroga mwanangu. Leo hii wakati huu, ingia mbele za Bwana, endelea kuomba, endelea kuomba, usikae kimya wewe, tikisa mikono yako, omba, omba, omba. Nahitaji kuona watu wanaomba, nahitaji kuona watu wanaomba, nahitaji kuona watu wanaomba, nahitaji kuona watu wanaomba, nahitaji kuona watu wanaomba. Kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya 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 Yesu Kristo. Ninakataa, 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 ninakataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila nguvu za giza, kila nguvu za giza zilizoinuka, zilizoinuka, omba wewe, omba, omba, usikae kimya wewe, omba, omba, usikae kimya wewe, omba, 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 omba. Sijaona watu wanaoomba. Tunaondoa magonjwa katika jina la Yesu. Achia, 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 achia. Achia, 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 achia. Kwa jina la Yesu achia. Kwa damu ya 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 Yesu achia.